Naomba nikwambie neno moja na unisikilize.
Let me tell you one word and listen to me.
Mungu akija sehemu yenye conflict,
If God comes to a place where there is faraka,
mwelekeo wake wa kwanza
is the first direction.
atatafuta mtu asiye na hila, ndio anakaa upande wake,
Will seek the person that blemish and will join that person he has.
kwa sababu Mungu huwa hatetei watu wenye hila,
Because God does not defend people with the kind of
wala hafanyi kazi na watu wenye hila.
does not work with the people with devices.
Ndio maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
The Bible says that blessed are the pure in heart, for they will see God.
Kwenye maisha ni kitu cha muhimu sana kulinda moyo wako usiwe na hila,
In the life, it's very important to keep your heart out of devices.
na namna mojawapo ni kukubali kila wakati, saa zingine kutaka amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaomuona Mungu asipokuwa nao. Men are matured by making mistakes.
Watu wanakomaa, wanakuwa wakomavu kwa kufanya makosa.
Ni pamoja na kukosea kunawafanya watu kukua.
Together be working or making mistakes make people grow and mature.
Usidharau aliyekosea, kwa sababu kukosea nako ni njia ya kukua.
Don't despise someone making mistakes, because mistakes is a process of growth.
Yamkini pia uko hapa umeshakosea.
Peradventure you are here, you've already made mistakes.
It's not an issue now.
Sio issue kubwa sasa.
Lakini umekueje kwa kule ulipokosea?
But how have you matured by your mistakes?
Okay, niwaulize swali la msingi.
Let me ask you a primary question.
Si mmewahi kuwa na wale watoto wenu ambao wakati wanaanza kutambaa, ukimwekea chai kwenye kikombe cha udongo anakivunja?
You have children that you put tea in a porcelain cup, they break it.
Eh? Mara ya kwanza ulimpiga, ulimuonea.
The first time you hit him, all that, but that was not fair.
Mara ya pili, mara ya tatu umpige. Kwani unajua making mistakes is a part of making men be matured.
Kufanya makosa ni sehemu ya kuwafanya watu wawe wakomavu.
Issue ni kwamba kwenye makosa uliyoyafanya umejifunza nini?
So the issue is, in your mistakes, what have you learned?
Church, anyone can make a mistake, but only foolish men are repeating the mistake.
Kanisa, kila mtu anaweza kufanya makosa, lakini watu wapumbavu tu wanaweza kurudia makosa yao.
Petro huyu ambaye Mungu alimwachia kanisa
Peter, that Jesus left the church,
ni miongoni mwa mitume ambao waliongoza kwa makosa
is among the disciples that led in making mistakes,
mpaka akaitwa shetani.
until one day he was called Satan.
Lakini siku moja anasema hakika wewe ndiye Petro,
But one day Jesus said, surely you are Peter.
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Upon this rock I shall build my church, and the gates of hell will never prevail.
Hapa naongea na watu wote ambao wamejikuta kwa namna moja au nyingine walijikuta kwenye makosa.
I'm talking to all the people who find themselves in one way or another, found themselves in mistakes.
Usikubali kubaki kwenye makosa.
Don't accept to remain in mistakes.
Anyone can make a mistake, but only foolish people still practicing a mistake.
Mtu yoyote anaweza kufanya makosa, lakini watu wajinga wanaweza kuendelea katika makosa yale yale.
And there is no any highest destruction that's above mercy repairment.
Na hakuna uharibifu wa kiasi cha juu sana ambao uko zaidi ya rehema za Mungu,
Because the mercy of God is above human being efforts.
kwa sababu rehema za Mungu ziko zaidi ya jitihada za kibinadamu.